Very well, thank you for watching News Desk. Welcome back. We continue updating you, and now we go to Kerio, where one person is feared dead after raging floods swept away the Taikaiwa Bridge on River Kerio, severing the crucial transport link between West Pokot and Baringo counties. Witnesses say 30-year-old boda boda rider Daniel Odinga was attempting to cross the flooded section when he slipped into the swollen river and was swept away by powerful currents. Motorists, traders, school-going children and residents were left stranded as floodwaters continued to rise. West Pokot Chief Officer for Roads, Transport and Public Works Ruben Lotumale described the bridge as a danger point that has claimed several lives over the years.
Juzi wakaaji wa sehemu hii walipoteza watu. Tunapoongea hivi, kuna mmoja wa sehemu hii ilibebwa na maji, na hawa wananchi wametafuta siku 3 sasa na hawajapata.
Hii ni issue ambayo inastahili ifanywe emergency, kwa sababu hii daraja inaunganisha Baringo, inaunganisha West Pokot mpaka kule Turkana, kwa mambo yote, kwa mambo ya biashara na mambo ya chakula. Saa hii watu ya area hii wameangamia, hakuna chakula.
Huwa tunategemea hii daraja kubeba customers yetu. Wenye wanatoka huko tunafikisha huku, na wenye wanatoka huko tunafikisha huko. Sasa imekatika. Jamani, tutapata wapi uchumi?
Kwa hivyo tumekuwa na shida kubwa kwa hii daraja. Wakati asubuhi nikipita huwa ninastuka sana kwa sababu ya barabara yenyewe haipitiki, na nahofia pia maisha yangu.
Sasa njaa ile ameumisha watu imekuwa hatari kabisa, mpaka mtu yetu ameingia maji kwa sababu ya hii daraja.
A growing number of cases involving missing school children, some later found